Siku zote tunaambiwa kizuri kula na mwenzako. Leo nimekuja hapa na stori moja ambayo ni makala yenyewe. Makala hii bwana imeandikwa na mmoja kati ya watu ambao walipata nafasi ya kuzuru pale Urusi, akazungumza maneno mengi sana. Anaitwa James Delingpole, ambapo amesema amini usiamini, Urusi ni taifa bora sana. Yaani, kwa nini nimeamua kuileta hii makala ambayo imeandikwa na huyu bwana James Delingpole? Ni kutokana na namna ambavyo nchi za magharibi zimetaka kuuaminisha ulimwengu kuhusiana na taifa la Urusi. Yaani wanauaminisha ulimwengu kwamba taifa la Urusi ni taifa hohehahe, ni taifa chafu, ni taifa ambalo yani sijui yani wanajaribu kulizungumza katika namna gani. Sasa mwandishi huyu maarufu ambaye anafanya vipindi vya podcast, James Delingpole, yeye alialikwa jijini Moscow na kanisa la Orthodox la Urusi kutokana na mratibu wa ziara hiyo kuwa shabiki wa kazi zake ambazo amekuwa akizifanya. Hata hivyo, safari yake imeibua hisia mseto kwa watu wa nyumbani kwake, ambapo baadhi wanaona ni jambo la hatari, huku mama yake akihofia huenda akauawa na FSB au kwa shambulio la ndege zisizokuwa na rubani. Wengine wanasema amegeuka kuwa chombo cha propaganda cha rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, wakidai kanisa hilo ni la vibaraka wake. Akizungumza na afisa wa habari wa kanisa, Delingpole aliuliza kama madai hayo ni ya kweli. Afisa huyo akajibu akisema, chini ya Peter Mkuu tulikuwa tunaendeshwa na serikali na enzi za ukomunisti hatukuruhusiwa kuwepo. Kwa hivyo kihistoria, huu ndio uhuru mkubwa zaidi tulionao. Askofu mkuu mmoja alienda mbali zaidi akieleza kuwa wazazi wake waliokulia katika umoja wa Kisoviet lakini sasa wanaishi Ufaransa walichoshwa na wamechoshwa na mtazamo hasi wa vyombo vya habari vya magharibi kuhusu taifa la Urusi. Akasema hatujawahi kuona propaganda kama hii tangu enzi za Brezhnev. Amezungumza huyo afisa habari wa hilo kanisa la Kiorthodox ambaye amesema yani kitu ambacho kinazungumzwa kuhusu nchi za magharibi kuihusu Urusi, wanasema yani hakipo kabisa kabisa. Moja ya masuala makubwa yanayohusu viongozi wa kanisa la Orthodox la Urusi ni mateso dhidi ya kanisa la Orthodox la kule Moldova. Serikali ya Chisinau ambayo inalenga kujiunga na Umoja wa Ulaya inadaiwa kuendeleza ukandamizaji dhidi ya makanisa hayo kwa kisingizio cha kujipendekeza kwa viongozi wa Brussels. Licha ya kuwa kanisa hilo lina uhuru wake, linafungamana zaidi na maadili ya Urusi kuliko magharibi huria. Mapadre wa Moldova wanaokataa kuunga mkono ndoa za jinsia moja, maandamano ya LGBT au utoaji mimba, msimamo unaoakisi imani ya waumini wao, wamekuwa wakifuatiliwa sana na wanaandamwa na pengine kutaka kuuawa. Baadhi wamekuwa wakishikiliwa kwa saa nyingi katika viwanja mbalimbali, viwanja vya ndege, na wengine wamekuwa wakikosa ndege kabisa, wengine wanapigwa, huku majengo ya makanisa yakiporwa kinyume na sheria. Yani wale mapadre wa Moldova kule ambao wanakataa kuunga mkono ndoa za jinsia moja, maandamano ya LGBT, utoaji mimba, hawa sasa hivi wamekuwa wakipitia nyakati ngumu sana, kiasi kwamba hata kama akitaka kusafiri kwenda taifa jingine, kwanza anaweza akazuiliwa kwenye kiwanja cha ndege, anaweza akanyimwa hiyo ndege asipande, lakini kama haitoshi anaweza hata makanisa yao, majengo yao yamekuwa yakivunjwa na wengine wanapigwa kwa sababu tu wao ni wa Orthodox ambao wanafuata falsafa za taifa la Urusi. Delingpole anahoji iwapo kweli dunia inapaswa kusimama upande wa wapenda maendeleo wa EU katika swala hilo. Anasisitiza kuwa Moldova, hasa maeneo ya vijijini, bado ni ya kidini, kitamaduni na ya jadi tofauti na magharibi ya kiulimwengu. Pamoja na kuwa mshirika wa parokia ya Anglican nchini Uingereza, huyu bwana Delingpole anakiri kuvutiwa sana na mafunzo ya kanisa la Kiorthodox. Anasema alivyojiunga na foleni ya waumini kuabudu mabaki ya Mtakatifu Matrona, mtawa kipofu wa zama za mapinduzi aliyeheshimika kwa karama zake za uponyaji. Akiwa kanisani alifundishwa na waumini namna ya kufanya ishara ya msalaba ipasavyo, na alishuhudia heshima kubwa wanayopata watakatifu, ingawa foleni za kuabudu zilikuwa ndefu. Wageni mashuhuri waliruhusiwa kuongea mbele bila waumini wengine kulalamika, wakiamini kwamba muda wa kusubiri ndio kipimo cha heshima kwa watakatifu. Sasa huyu bwana Delingpole anatueletea kitu kingine ambacho sasa ndio ambacho pengine kimenivutia sana, nikasema ndugu zangu niletee na nyie tushare pamoja na hiki kitu ambacho pia na mimi nimekiona. Anasema, je, Urusi katika hali halisi ikoje?
Yani wakati nchi za kimagharibi zinajaribu kuiongelea Urusi katika namna ambavyo wao wanaiongelea, je, huyu jamaa Urusi katika uhalisia wake ikoje? Delingpole anasema kinyume na taswira hasi ambayo inatolewa na magharibi, Urusi ni nchi safi, salama, mita yake haina uhalifu wa kuchomwa visu au uporaji wa simu kama ambavyo inaonekana katika miji kama vile London. Usafiri wa umma unafanya kazi kwa ufanisi, lakini pia ile metro ya Moscow inaelezwa kama ni metro bora zaidi duniani kwa urembo pamoja na ufanisi. Aidha, masoko ya ndani yanauza bidhaa safi na bidhaa asilia. Watu wake ni wastaarabu na wenye maadili ya kina, huku mikahawa mingi ikiashiria hali ya uchumi ambayo si mbaya kama ambavyo inadaiwa na nchi za kimagharibi. Anaamini kiwango cha ushuru wa asilimia 13 kwa wananchi wengi pamoja na urahisi wa nishati kutokana na mafuta na gesi kumechangia hali kuwa nzuri katika taifa la Urusi. Hata hivyo, changamoto kubwa ni wageni kutokana na tatizo la ramani za kielektronic na mifumo ya satellite kutofanya kazi vizuri katikati ya Moscow. Hali hii inaaminika kusababishwa na teknolojia za kujilinda dhidi ya mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani ambayo inawafanya madereva wengi wa teksi kutoka Asia ya Kati kupotea na watembea kwa miguu kushindwa kufuata njia kupitia kwenye ramani za simu. Hata hivyo, Delingpole anasisitiza kuwa urafiki na msaada wa wananchi wa kawaida unamfanya aamini kuwa Urusi ni taifa bora, hata kama wenyewe bado wanaamini propaganda za magharibi kwamba magharibi ni taifa bora zaidi. Yani huyu jamaa amekuja yani yeye unajua ni mtu ambaye anakaa London, Uingereza, na anaishi Uingereza, lakini anasema amezunguka mataifa mengi sana duniani. Namna ambavyo Urusi inazungumzwa na nchi za kimagharibi sivyo ambavyo Urusi ipo. Na hili nadhani watu wengi sasa hivi wameanza kuielewa Urusi kwamba Urusi si taifa dikteta kama ambavyo wamekuwa wakizungumza, ila Urusi ni taifa ambalo linafuata misingi, linafuata taratibu, lakini pia linafuata sheria. Na kitu kingine ambacho nimeona ni cha tofauti kidogo ni kwamba ukifika Urusi kwenye jiji la Moscow pale, kwanza ukitazama, yani ukiangalia tu namna ambavyo Moscow yenyewe imejengwa, yani yale majengo yalivyojengwa, namna ambavyo zimetengenezwa zile squatter, namna ambavyo magorofa yamepanda juu, yani hayajapanda juu kama ambavyo sisi magorofa yetu hayo tunayaona, hapana. Yani unakuta gorofa limejinyonga nyonga, yani limenyongwa nyongwa, halijaenda direct moja kwa moja. Unajua ni kwa nini? Wanasema ukitengeneza jengo ambalo ni la moja kwa moja, yani umelinyosha moja kwa moja, hata ikitokea adui anataka kufanya shambulizi, aidha ni shambulizi la kimtandao, inakuwa ni rahisi sana, kwa sababu once akiipata target moja anakuwa anajua kabisa anaweza kuvunja kabisa jengo zima. Lakini jengo ukilitengeneza limepindapinda inakuwa ni ngumu, kwa sababu ulinzi wa kielektronic unakuwa haupo katika pembe wala haupo katika nini, ila unakuwa unalizunguka lile jengo lenyewe. Sasa ukitazama namna ambavyo Urusi ipo ni kwamba mifumo tu ya kielektronic, yani hata sasa hivi wewe ukienda pale Moscow jijini ukiwa na simu yako hii ambayo unaitumia, cha kwanza ni lazima ukifika kule ubadilishe mfumo wako wa simu ili uendane na mifumo ya simu za kule, kutokana na kwamba wao si watu ambao pia wanatumia sana hizi search engine ambazo sisi tunazitumia. Wanazo za kwao, kama ambavyo unaona Korea Kaskazini pamoja na mataifa mengine ambayo yanajihami sana kwenye swala zima la ulinzi. Kwa hiyo ukifika pale, hata kama unatazama labda direction kupitia kwenye simu, wakati mwingine hiyo direction inaweza kukupoteza, kwa sababu Urusi wameamua kutengeneza mfumo wa kujilinda dhidi ya maadui, kwamba yani adui kama alikuwa na mpango wa kutoka Mwanza kwenda Dodoma kwa njia ya kuangalia Google Map, basi anaweza akafika sehemu labda amefika Singida. Yani anaweza kafika pale ile roadmap ambayo ilikuwa inamueleza yote ikapotea. Kwa kama alikuwa ana nia ovu ya kwenda kufanya labda tukio Dodoma, anajikuta ghafla amepotea kwa sababu ramani imempoteza. Sasa hiki imekuwa pia ni changamoto kubwa sana hata nchi za kimagharibi na mataifa mengine ambayo ni hasimu na Urusi kutaka kufanya matukio ya kihalifu katika jiji hilo kutokana na namna ambavyo wameseti hiyo mifumo yao ya kiteknolojia. Na hili ndilo ambalo limekuwa likitofautisha Urusi na mataifa mengine mengi sana. Yani kwamba leo ikitokea labda unataka kufanya shambulizi labda Rwanda, unataka kufanya shambulizi labda Uganda, unataka kufanya shambulizi labda kama Tanzania, yani unaweza ukafanya shambulizi kwa sababu ukitua tu labda kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania, yani once unaelekea nchini Kenya, ukishaipata ile Google Map ukaingia kwamba bwana mimi nataka kuingia kwenye uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta nchini Kenya, yenyewe inakudirect. Hata kama una gari Inakudirect moja kwa moja mpaka unaingia katika uwanja wa Jomo Kenyatta pale nchini Kenya. But ni different kidogo na taifa la Urusi kwamba unaweza kusema unaenda kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta alafu ukafika sehemu unashangaa huko zako Machako huko au unashangaa upo eneo jingine kabisa. Kwa hiyo hata kama ulikuwa na mpango wa kufanya shambulizi labda kwenye uwanja wa Jomo Kenyatta inakuwa ni ngumu kwa sababu ile ramani inakuwa imekupotea, na ikisha kupotea tu ramani manake ni kwamba wale wanakuona sasa, wale watu ambao wanasimamia mifumo ya pale Urusi wanamuona kwamba huyu ni mgeni amekuja anahangaika hapa na pale. Kwa hiyo inakuwa ni easy hata kufuatilia mwenendo wako ili wajue ni kwa namna gani ambavyo umeingia, nini ambacho unakitafuta, kwa sababu kule kupotea kwako watajua kabisa huyu sio mwenyeji katika taifa hili la Urusi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.